Vigelegele. Tulijifunza katika kitabu cha Wagalatia tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Nikasema ndani yake kuna mbegu 9 ambazo Biblia imetaja: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Nikasema kwamba kila tunda lina mapana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema nitaanzia neno la upole la kiasi. Jana tumejifunza habari za kiasi. Tulitambua kwamba kiasi ni nini. Unaweza ukawaje ukiwa na mbegu hii ya kiasi? Kwa mapana zaidi tuliweza kuzama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno hili kiasi katika Biblia limeandikwa mara 85. Neno kiasi. Angalia jinsi ambavyo Mungu amelithibitisha neno hili. Neno kiasi ni neno ambalo ni la muhimu sana kwa sisi waenda mbinguni. Tukiwa na kiasi tutamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nianze na neno la upendo. Neno la kwanza, mbegu ya kwanza kabisa ya upendo. Nizungumze mahali hapo, kama Mungu atapenda tunaweza tukasogea kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limetaja tunda ni kama kitu kimoja. Tunda ni kama kitu kimoja linalohifadhi ndani yake mbegu 9 ambazo hizo mbegu huonyesha tabia za Mungu. Hizo mbegu 9 zinaonyesha tabia za Mungu. Sasa nataka tujifunze katika neno hili ambalo ni upendo. Bwana kama tupo kibali na muda kama taruhusu tunaweza tukasikia hapo kidogo mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Swali, upendo ni nini? Tunajiuliza upendo ni nini? Watu wanasema kwamba upendo, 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 upendo. Upendo, upendo. Maana hata watu ambao hawajaokoka wanasema upendo, upendo. Haleluya. Sasa upendo ni namna ni unaona namna gani huu upendo wa kimungu ambao unaonyesha tabia za Mungu ni upendo wa namna gani? Haleluya. Jambo la kwanza kabisa, huu upendo ni upendo ambao umetukusanya sisi watu wa Runzewe na watu wa hapa Kahama, tumekusanyika pamoja. Huu ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, askofu alikuwa na uwezo wa kuendesha wiki hii. Mama askofu alikuwa na uwezo wa kuendesha wiki hii, maana wana viwango hata kunizidi, lakini kwa sababu ya upendo wakasema tumlete mtoto wetu Odas pale Runzewe na kwaya ili tushirikiane kukubalikiana pamoja na kanisa. Na ndio maana kwa ajili ya upendo umefanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Tunafurahia kwa ajili ya malezi yako. Huu wote ni upendo. Ametuunganisha pamoja, tunajenga mwili wa Kristo pamoja. Haleluya! Huu ndio upendo namba 1 ambao Yesu ametuunganisha. Tumekuwa kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe na mimi ni rafiki. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni rafiki yangu Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Upendo ni msukumo fulani. Upendo ni msukumo fulani, unaweza kuandika pointi hiyo, ambao Roho Mtakatifu anampa. Roho Mtakatifu anampa Mkristo neno upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo anaishi maisha ya upendo. Upendo ule atakaopewa na Roho Mtakatifu unaweza ukaanzia kwenye jamii, unaweza ukaenda katika maisha ya nyumbani, lakini pia upendo huo unakuwepo tena hata ndani ya kanisa. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anapomimina upendo ndani ya moyo wa Mkristo, upendo ule unaonekana kwa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno upendo katika Biblia limeandikwa mara 96. Haleluya. Neno ambalo limethibitishwa na Bwana mwenyewe. Lakini neno upendo ni neno kuu katika Biblia. Soma Wakorintho wa kwanza 13:13, unaliona neno upendo limebeba Biblia nzima. Neno upendo limebeba kila kitu. Kwa hiyo Mungu ameita neno upendo kama neno kuu. Haleluya. Mwambie jirani yako una neno kuu la upendo. Mwambie tena una neno kuu la upendo. Mkristo aliye na upendo hana ubinafsi. Sikia nikwambie, Mkristo yote aliye na upendo hana ubinafsi. Sawa? Hivi baba angekuwa na ubinafsi angetuita?
Angetulia sisi Wagalilaya kweli? Angesema kwanza Odasi. Kwa wakati mwingine watu wanaweka X anasigina, alafu anaingia kwenye simu anaangalia namba za Odas kwenye sanduku. Ala, anafuta. Haleluya. Huyu hana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo hauna ubinafsi. Upendo una tabia ya kujitoa. Sema amen. Una tabia nini? Ya kujitoa. Waimbaji wameimba kwamba wimbo ule kwamba kuna watu wanalalamika sana, wanasema kwamba mchango ni mingi, mchango ni mingi, mchango ni mingi. Huyu hana upendo. Aliye na upendo wa Kristo, ule upendo una sifa ya kujitoa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Upendo hauna hali ngumu. Upendo siku zote umejaa hali nzuri. Mahali ambapo mwanadamu anaona kwamba hali ni ngumu, ndipo upendo ule wa Kristo unafanya kazi zaidi. Sema amen. Sema amen. Mahali ambapo Mkristo ameweka bajeti zake za mwaka, upendo wa Kristo unaingia hapo hapo kufanya bajeti za kimungu kwa wakati huo. Sema amen. Upendo wa Kristo unafanya kazi wakati wewe umepata 100,000 yako, unaingia unakwambia sasa huu ni wakati wa kujitoa shilingi 10,000 ili ubaki na shilingi 90,000. Haleluya. Una tabia ya kujitoa. Ndio maana nimesema kwamba hauna hali ngumu. Upendo wa Kristo una hali nzuri siku zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Kristo, ukipewa mwaliko kama ni mwimbaji, wakati huo unafanya kazi, hauangalii kwamba umefanya mambo makubwa ya namna gani. Ule upendo wa Kristo unakulazimu kuingia pale pale ili uende kwenye ziara ulioweza kuarifiwa na watu wengine. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo wa Kristo. Mtu aliye na upendo hajivuni, hana malingo. Unajua kuna Wakristo wengine wana malingo, wanajivuna. Kuna malingo. Tena sasa apewe kahuduma fulani. Kama hana upendo wa Kristo ni hatari, malingo. Ndio maana wakati mwingine hata makwaya yanakufaga. Wengine wanakuwa hawana upendo ndani ya Kristo katika ile huduma, anakuwa na malingo. Yaani kwa yani hadi abembelezwe. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, anakuwa nini? Anakuwa na malingo. Kwa hiyo aliye na upendo wa Kristo hana malingo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya upendo wa kimungu ni Mkristo ambaye hana malingo, hana majivuno. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hajioni bora kuliko wengine. Amen. Yeye anajiona bora pamoja na wengine. Hajioni kwamba yeye anaweza kuliko wengine. Yeye anaona ninaweza pamoja na wengine. Haleluya. Akipewa nafasi kuhubiri, hajioni bora kwamba leo nimenyuka. Unajua kuna wengine wanapewa nafasi ya kuhubiri. Haleluya, haleluya, kanisa wanashangilia, wanashangilia, sema leo nimeupiga. Haleluya, haleluya. Akimaliza kwamba I say, vipi ile somo? Ilikuwa nzuri sana, nimepiga. Umepiga bwana, si unaona watu wameshangilia. Nimepiga tena, nimepiga hata zaidi ya mama askofu. Askofu akipigaga neno hawashangilii. Lakini mimi nimepiga wameshangilia. Sasa nimepiga bwana. Nimepiga leo neno. Anakuwa anaenda kumshika mwenzake, vipi ile neno ulielewa lakini? Anasupply na ile neno limeingia. Haleluya. Anajiona bora kuliko wengine. Haleluya. Lakini mwenye upendo wa Yesu Kristo akihubiri watu wakapotea wakabarikiwa. Haleluya. Anafurahi pamoja na wengine. Hawezi kujiona kwamba yeye ni bora zaidi ya watu wengine.
Jina la Bwana libarikiwe sana.